Tumepata pesa bilioni 27 ambayo itatusaidia kuunganisha stima kwa wananchi wengi Pwani na Kenya. Tunaelewana jameni? Mimi nishafanya mkutano wa faragha na viongozi wenu wao wa bunge pamoja na maseneta, na tumekubaliana na wao ya kwamba hiyo program ya last mile connectivity lazima ifike kwa kila constituency. Jambo la pili, mimi nimefika hapa Pwani tangu jana kwa sababu ya program ya wavuvi. Ile program ambayo tulianzisha, program ya kuhakikisha ya kwamba mambo ya uchumi samawati inawafikia watu wengi. Jana nimepatiana hundi ya shilingi bilioni 1.7 kwa wavuvi wa Pwani. Watu 21,000 watafaidika katika mpango huo. Mimi nataka niwatangazie vile vile ya kwamba hapa Pwani tunanunua boat ile ya deep sea fishing ambayo itasaidia wavuvi wetu, na tutawapatia wavuvi watumie bila malipo yoyote. Mnanielewa jameni? Hawa wavuvi wetu wataenda kwa muda wa siku moja ama mbili, warudi baadaye na watusaidie kuvua samaki ili tuhakikishe ya kwamba tuko na chakula ya kutosha na vile vile uchumi wa pwani uweze kuimarika. Nimefika hapa pia kuwatangazia kwa mara ya kwanza tangu Kenya ipate uhuru, sasa tuko na industrial fishing vessel ambaye inapeperusha bendera ya Kenya kwa mara ya kwanza, ambaye inaenda deep sea fishing, na hiyo vessel itatupatia pesa bilioni 4 kila mwaka. Munanielewa watu wa Pwani? Mimi nimekuja pia kuwatangazia hapa sawa sawa ya kwamba hapa Dongo Kundu tumekuwa tukiongea miaka nenda miaka rudi mambo ya Dongo Kundu, lakini mimi nataka niwatangazie sasa tuko na mwekezaji wa ekari 500 ya kwanza ambayo itafanyika hapa na vijana wenu watapata ajira. Wewe mama utawacha kunisumbua.